Ni yetu leo jamani, kusherekea maisha pamoja. Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani, kama nyota angani zinavyometa. Sote tumejawa na upendo, mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao. Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja.
Again, I'd like to thank you very much for subscribing to this channel and watching us through. And today, being seeing people united for a particular cause. So thank you very much for those to this channel. Continue subscribing.
Furaha ni yetu leo jamani, kusherekea maisha pamoja.
Hapa ndani hapa sidhani.
Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani, kama nyota angani zinavyometa. Sote tumejawa na upendo, mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao. Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa, tutazawadiwa na tumaini siku njema. Mseto sauti zetu ni tamu, ndugu na marafiki wote tushereke, twafurahia naona sasa, kwa umoja twafanya ndoto kuwa kweli, na fluti inapopiga tunacheza, muziki ya furaha inaenea kila kona ya roho yangu, furaha hii haitaisha.
Ati for the first 19 years.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu.
So today we are going to have goat eating, something that we have stayed for a long time without having. Now today we are going to have it as a family gathering thing today, because today we are going to meet our uncle whom we have stayed for quite a long time without meeting.
Wanacheka,
So today being a get together, so he saw it fit to have at least a sheep
kama nyota angani zinavyometa, sote tumejawa na upendo,
which will eat. So in a short while we are going to slaughter it, then tuitengeneze, tukule pamoja as a way of commemorating this day.
mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao. Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa, tutazawadiwa na tumaini siku njema.
This is now the garden where bado irrigation bado inafanywa. You can see this used to be a warehouse. Is it a warehouse? No, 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 no. We call it
Mseto wa sauti zetu ni tamu, ndugu na marafiki wote tushereke,
tunaitaga aje? Si mtukumbushe. Greenhouse, yes. So greenhouse, hii ndio greenhouse, na greenhouse inakuwa nayo kazi ya ku nini, where we plant various crops.
twafurahia naona sasa, kwa umoja twafanya ndoto kuwa kweli, na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha inaenea kila kona roho yangu, furaha hii haitaisha.
You can see how here we have seedlings. These are seedlings that will later on be transferred to another place where we are going to have yeah, once they are transplanted to another place, there they'll be left to stay for a long time, where they'll grow for themselves, and we're going to have very nice vegetables.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa, tutazawadiwa na tumaini siku njema.
Sasa hapa ni zile zikiwa ta small later small age, inakuwa small age ya seedling. Hiyo inakuwa between the first month to let's say two first month to let's say a few weeks, maybe in 2 weeks time itakuwa tayari. Then they will be transplanted to another place where they'll permanently grow until they are harvested.
Na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha inaenea kila kona ya roho yangu, furaha hii haitaisha.
You can see that is another greenhouse which I think ceased to be. Kitambo ilikuwa, lakini nowadays it's like it has been put to rest for a while.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa, tutazawadiwa na tumaini siku njema.
But maize, you can see how maize is grown here. Maize grows at a very high rate here. Then on once sasa this they have removed the leaves, the maize now will be left to dry, and it will dry without interruption, because whenever we have these leaves, As the leaves usually store water, and when the water is stored, it will take these maize quite a long time before they dry. So to shorten the process, we usually remove the leaves from the maize, and then the maize and its covers are left the way they are. So it's in a matter of 2 to 3 weeks, the maize will be dry enough to be grinded to maize meal.
Angani
Sasa inasiagagwa, unapata unga out of it.
mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao.
It's quite an eventful day, and
Mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika
we are going to capture every moment.
ni nguvu yetu kubwa.
I think I showed you where cows, no, I showed you where nini are. There's a place that we keep dogs too. We also have dogs here. You can see a number of dogs there.
Wote tusherehekea, twafurahia sasa.
They are there with their puppies.
Kwa umoja huu twafanya ndoto kuwa kweli, na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha
And now tunaenda kwa shamba ya nini.
kila kona, roho yangu furahi haitaisha.
You can see we have goose. These are goose or geese. And these geese sometimes inaweza kuwa kali sana. So we are going to a place where we also rear sheep.
Siku njema.
There are sheep that are usually in this place, and you can see where sheep are. These are sheep's pen. Now they are not here. The sheep have been taken to go and graze somewhere. So this is where they spend their night.
Kila kona ya roho yangu furahi.
But the place is empty now, so they are not there.
Mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa.
This place also has a borehole, and the borehole is very important here because this place needs a lot of water. This water is used for irrigation, and at the same time this water is also used to feed the animals, since we have quite a number of them here. We have a good number of sheep here, and for this water to find their way from the bottom ground to the surface of the earth, they are supposed to be pumped. Now this is where the generator house is, but I think the place is locked now. So this is where the main system is. So from here, it is usually pumped up for it to reach the surface of the earth, where they are going to be used by people. Yes, so this is it, part of it. There is where we have the tank.
Tumerudi pamoja, upendo unatushika sana,
So water usually is filled there. So once we have enough water there, the water can then be pumped to the ground where they are taken to
Ni tamu, ndugu na marafiki
nini, to irrigate the land or to be used for agriculture.
twafurahia, naona sasa kwa umoja huu twafanya ndoto kuwa kweli, na fluti inapopiga
Na uchunge zisikupige.
miziki
Azipige, piga ziingie huko.
enea kila kona, roho yangu furahi haitaisha. Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa, tutazawadiwa na tumaini siku njema.
Ati nenda tu. Maji imejaa. Unaenda kuona maji ikijaa. Sema hi. Sema hello.
Inapopiga tunacheza,
Maji inajaa. Ione maji pale.
inaenea kila kona ya roho
So you can see we have enough water here. All this is where water comes to.
tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa, zawadiwa ni siku njema.
Kuja kuja pandi. Usinini na maji. You can see we have a number of sheep here.
So you can see the importance of water. Once you have this water, the water is enough for feeding all these sheep and to irrigate the land that you see up there.
Furaha ni yetu leo jamani, kusherehekea maisha pamoja.
You can see how this breed is good. This is a very good breed,
Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani,
perfect for meat. Now that is a fireplace, and now once the fire has been set, you're going to have some barbecue.
kama nyota angani zinavyometa.
So what is usually done here, the sheep is slaughtered.
Sote tumejawa na upendo,
Then once it is slaughtered, it is converted into meat.
mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao.
And the best way to convert this into meat is to remove the skin out of it. Of course, there are some processes that are involved here, but once the process is complete, you have meat which you can use.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa.
You can choose whichever way you want to use the meat.
Tutazawadiwa na tumaini siku njema. Useto wa sauti zetu ni tamu,
We have changed
He has changed now from wearing shoes
ndugu na marafiki wote tusherehekea, twafurahia naona sasa, kwa umoja huu twafanya ndoto kuwa kweli.
to steering beer. Eh? Eh? Eh, nadhani hiyo ndio adhari za kushiba. Naona watu wakishiba wanaanza kupigana.
Na fluti inapopiga
Wagwan selector.
Mnaweza jionea
tunacheza,
Tunasherehekea nyama.
wengine hapa.
miziki ya furaha inaenea kila kona, roho yangu furahi
Nipe token sasa.
Mambo imechemka
haitaisha.
Mambo itachemka.
chemu chemu.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa.
By the way, kuna wale mama wako huko ndani. Oh, nyama kwanza alafu sasa ukanini.
Tutazawadiwa na tumaini siku njema.
Hiyo iko hapo. Nasema acha nipe token nikuje nichote.
Unaenda tu token. Saimo, chukua nyama pelekea kina mama.
Peleka nyama. Wagwan selector, niko na Thimion.
Wagwan. Yes.
Onyesha Thimion hapo kwanza nakata.
Anaitwa
Zozovoa.
Miziki ya furaha inaenea kila kona, roho yangu furahi haitaisha.
Mwenye anastahili kuitwa Simeon ni mwenye ako na miaka mingi kunishinda.
mkata kuni yeye unadunga na hiyo.
Unasikia Brayo? Mtu mkubwa zaidi yangu ni anaitwa Simeon.
Furaha ni yetu leo jamani, kusherehekea maisha pamoja. Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani, kama nyota angani zinavyometa. Sote tumejawa na upendo, mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao. Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa.
Ni yangu hiyo nimeweka kwa nini but niko power bank.
Tutazawadiwa na tumaini siku njema. Useto wa sauti zetu ni tamu, ndugu na marafiki wote tusherehekea, twafurahia naona sasa, kwa umoja huu twafanya ndoto kuwa kweli. Na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha inaenea kila kona, roho yangu furahi haitaisha.
Na nimeenda kuchokoza madem.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa. Tutazawadiwa na tumaini siku njema.
Wewe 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 wewe.
Na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha inaenea kila kona ya roho yangu, furahi haitaisha.
Eh, mpaka ziko na watoi.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja. Furaha ni yetu leo jamani, kusherehekea maisha pamoja. Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani, kama nyota angani zinavyometa.
Oh, sawa. Tabeba na sufuria aje.
Ama utakaa ndani ya sufuria?
Sote tumejawa na
Nauliza juu anasema anataka muende. Atakaa ndani ya sufuria?
mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao.
Yes, now this is it. And it was the countryside life. After a very long time, we finally decided to come to our place, and this is a place that we grew up in.
Furaha ni yetu leo jamani, kusherehekea maisha pamoja.
I remember when we were kids, we used to play in this ground. This place is called Turi. It is in Rongai constituency, and Rongai constituency is part of Nakuru County.
Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani
It borders Elburgon to the farthest north, and there is another town that is called Salgaa.
kama nyota angani zinavyometa.
So this is part of this area, and you can see the place receives quite a good number of rainfall.
Sote tumejawa na upendo,
As you can see, judging from the environment that we see here, you can see very well that this place is very okay.
mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao.
The place is very perfect for agriculture, for those who are willing to maybe venture into agriculture.
Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa.
This is another best place where you can grow your crops. You can see how the house is. The place has been well maintained.
Tutazawadiwa na tumaini siku njema.
You can see we have a couple of trees here and there.
Usetoa sauti zetu ni tamu, ndugu na marafiki wote tusherehekea, twafurahia naona sasa.
And this is the beauty of this place. Where else can you find such kind of a serene environment where birds are chirping? Yes, where the temperatures are conducive, the environment is very okay.
Kwa umoja huu twafanya ndoto kuwa kweli, na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha inaenea kila kona, roho yangu.
And as you can see, this place is less noisy. And it is less noisy because you can see them running.
Furaha ni yetu leo jamani, kusherehekea maisha pamoja. Watoto wanacheza na wazee wanacheka, familia yetu ni thamani, kama nyota angani zinavyometa. Sote tumejawa na upendo, mikono yetu juu twashangilia, muziki na urafiki tunao. Tulipokuwa mbali tumerudi pamoja, upendo unatushika sana, familia ni nguvu yetu kubwa. Tutazawadiwa na tumaini siku njema. Usetoa sauti zetu ni tamu, ndugu na marafiki wote tusherehekea, twafurahia naona sasa. Kwa umoja huu twafanya ndoto kuwa kweli, na fluti inapopiga tunacheza, miziki ya furaha inaenea kila kona.